Kwanza nianze kwa kumtanguliza Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutufikisha salama. Lakini kubwa linalonisimamisha hapa ni kuwapa namna, kuwapa mbinu, kuwapa uelewa, kuwapa concept ya dhana ya Tanzania kuwa kitovu cha biashara ya madini barani Afrika, yani kuwa na soko la madini ambalo linahudumia Afrika. Dhana hii ilitokea wapi? Kwanza wazo hili lilianzishwa katika wiki ya madini ya Tanzania ya mwaka 2023 iliyofanyika Mwanza na kuratibiwa na FEMATA. Wiki ya madini 2023 ilibeba kauli mbiu inayosema amani iliyopo Tanzania itumike kuwa fursa ya kiuchumi na Tanzania kuwa kitovu cha biashara ya madini Afrika. Dhana hii ilichochewa na msemo mbeba maono ambaye aliona dhana ya kuwa na amani Tanzania. Ukiangalia nchi nyingi hazina amani ya moja kwa moja, ukiangalia kunakuwa kuna migogoro, lakini kupitia amani hii mbeba maono wetu ndugu mheshimiwa rais wetu wa shirikisho John Wambura Bina akaona amani iliyopo itumike kuwa kichocheo kikubwa cha kuhudumia nchi nyingine, lakini katika kuanzisha soko la Afrika Tanzania ili tuweze kukua kwa pamoja. Ikumbuke pia uanzishaji wa masoko ya madini ya ndani yaliyoanzishwa mwaka 2019 yalianzia kama wazo katika msingi wa FEMATA. Kama mnakumbuka, mwezi wa kwanza tarehe 22 mwaka 2019 FEMATA na wachimbaji wote na wadau wote walipata fursa ya kuitwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo kama FEMATA na misingi yake kupitia rais wetu, wazo la masoko ya ndani likaanzia hapo. Sehemu ya pili, vivutio vinavyofanya nchi yetu kuwa na sifa ya kuwa kitovu cha biashara ya madini barani Afrika. Namba 1, uwepo wa amani na usalama. Namba 2, uwepo wa madini ya kila aina na kwa kiwango cha kutosha. Namba 3, kuwa na sera, sheria nzuri za madini na uwekezaji. Uwepo wa miundombinu wezeshi ya uwekezaji katika viwanda vinavyotumia malighafi za madini nchini na chini ya sheria ya uwekezaji ya mwaka 2022 inayosimamiwa na Kituo cha Uwekezaji Tanzania TIC. Uwepo wa barabara zinazopitika misimu yote, uwepo wa miundombinu ya umeme, reli, bandari, viwanja vya ndege vyenye hadhi ya kimataifa na kitaifa, uwepo wa masoko ya ndani yenye ufanisi mkubwa usio na kifani. Kwa mfano, mchango wa sekta ya madini kwa mwaka wa fedha 2016 2017 kabla ya kuanzishwa kwa masoko ya mwaka 2019, mchango wa sekta ya madini ulikuwa ni chini ya asilimia 5. Lakini baada ya uanzishwaji wa masoko ya ndani mchango wa sekta ya madini umefikia zaidi ya asilimia 10 kwenye pato la taifa, na hii ni kwa takwimu za mwaka wa fedha wa mwaka 2023 mwaka 2024. Fursa na faida zinazotarajiwa kutokana na uwepo wa soko kubwa la madini na nchi yetu kwa kuwa kitovu cha biashara ya madini barani Afrika. Kuongezeka kwa pato la taifa kunatokana na biashara ya madini na vyanzo vipya vya tozo na uendeshaji wa ushirika na ushiriki wa nchi jirani. Kwa mfano, kutakuwa na kuongezeka kwa wafanyabiashara ya madini na kuongeza mtaji kutokana na biashara katika soko hili litakaloanzishwa Tanzania. Kuongezeka kwa uwekezaji wa viwanda vinavyotumia malighafi za madini zinazopatikana nchini na nchi za Afrika. Kuchochea ukuaji wa sekta zingine za kiuchumi kama vile utalii na usafirishaji. Kuimarika kwa sarafu ya Tanzania, kuongezeka kwa ajira itasaidia kuzuia utoroshaji wa madini.
Kukua kwa matumizi ya teknolojia katika mnyororo wa thamani za madini, namna bora ya kuyatangaza madini yote yatakayopatikana nchini ikiwemo Tanzanite. Wachimbaji watanufaika sana kutokana na masoko na viwanda vitakavyotumia malighafi. Sasa tunaona kwamba uanzishwaji wa hili soko hapa Tanzania kwamba konsepti yake kwanza kutaongeza wafanyabiashara wa madini, kwa sababu ukiangalia katika shughuli za madini, cha kwanza ni soko. Tutakapowezesha soko, kila mtu anayefanya biashara atapenda kufanya biashara ya madini kwa sababu soko litakuwepo. Nataka niwakumbushe miaka ya 2014, 13, Dar es Salaam hapa ilikuwa ni kitovu kikubwa cha madini ya tunaita cheap stone. Ukifika maeneo ukianza kuingia Kinondoni na miji yote ambayo ilikuwa inaelekea mpaka Posta, kwa kuna ofisi nyingi sana ambazo zilikuwa za cheap stone. Na walikuwa tunasema tungepata nafasi ya kufanya sensa ya uchumi wa Dar es Salaam ulikuwa unaendeshwa na nini, tungeona zile ofisi zilikuwa zinachangia hata asilimia hata 30. Walikuwa wanapeleka container kwa container. Lakini changamoto za kisoko, changamoto za kisera, changamoto zinazotokea zikapelekea wafanyabiashara kuhama kwenda katika miji mingine. Sasa kitendo cha kufungua soko la Afrika Tanzania, maana yake tutarudisha mzunguko wa madini mbalimbali ambayo tulikuwa tunategemea kutoka nje ya nchi kama Mozambiki, Zambia, ili kuhakikisha kwamba bandari yetu inafanya vizuri, lakini kurudisha tunasema ile hadhi ya gemstone iliyokuwa inaitendea jiji la Dar es Salaam. Tunapoongelea masuala ya ajira, nadhani ni vitu ambavyo viko wazi, vinaeleweka. Swala la kuongezeka kwa wawekezaji, tunapoweka soko maana yake ni fursa, na soko linapokuwepo maana yake ndani ya fursa kunatokea fursa. Mfano, tunaposema kwamba kuongezeka kwa ajira, kuongezeka kwa mitaji, kuongezeka kwa teknolojia, tunamaanisha kwamba bidhaa inapokuwepo lazima kuwe kuna uongezeko wa uchakataji, ufanisi wa kuchakata ile bidhaa. Mfano, Tanzania leo hii ina refineries tatu, lakini tukiweka mazingira wezeshi ya kuhakikisha kwamba malighafi kutoka sehemu nyingine zinaingia Tanzania, maana yake refinery tatu hazitaweza kutosheleza. Lakini pia leo hii tuna refineries tatu, ukiuliza je, zina malighafi ya kutosha? Bado yenyewe ni changamoto. Sasa unaweza ukajiuliza nchi kama jirani zetu, kuna nchi sitopenda kuitaja, lakini na refinery 14, lakini uzalishaji wake dhahabu inawezekana wameanza uchimbaji mwaka huu ni kama 1%, lakini na refinery 14. Tanzania tuna refinery tatu. Nchi hizi, kuna nchi ukiangalia kisera, ukiangalia kwenye mambo ya kikodi, wamerahisisha kufikia hatua ya kwamba madini kutoka nje yanachajiwa mpaka chini ya 1% kwa kodi. Sasa kwa kutumia kitovu cha amani kama nchi tunatamani mwenyekiti wa kamati mwende kuishauri serikali ili amani hii tulionayo iweze kuleta matunda kwa Tanzania na kwa Afrika kwa ujumla. Kipengele kingine, vikwazo vinavyozuia ukuaji na ufanisi mkubwa zaidi wa biashara ya madini nchini na kote barani Afrika. Kukosekana kwa mipango ya makusudi ya kutekeleza mikakati, sera za madini na uwekezaji hatimaye inaziacha fursa hizi za uwekezaji katika sekta ya madini kwa wawekezaji wa nje ya bara hili. Ukiangalia konsepti hii ni kama tunataka kubadilisha kikwazo hiki cha kwamba kwa nini tuangalie uwekezaji wa nje wakati sisi wenyewe ndani tunaweza kuanza kuwekeza. Ukiweka mazingira, tunasema mazingira rahisi, mipango ya maksudi, basi sisi wenyewe kama Afrika tunaweza kuwekeza ndani ya Afrika na kuacha watu wa nje kuja kuwekeza. Maana hicho na chenyewe ni kikwazo. Namba mbili, uwiano wa kikodi baina ya nchi yetu na nchi tunazotarajia Kufanya nazo biashara na uwekezaji. Kwa hiyo ukiangalia hii na yenyewe ni kikwazo kwamba nchi zinazotuzunguka, nchi tunazoweza kwenda kufanya nazo biashara, hatupo nazo sawa kikodi. Aidha sisi tuko juu au wao wako chini, au sisi tuko chini wao wako juu. Kwa hiyo kama kamati, mwenyekiti, wakati mnafanya mambo yenu mtakuja na ushauri wa namna ya kutatua changamoto hizi. Alafu kuna sehemu nyingine, vikwazo visivyo vya kikodi. Tunaposema vikwazo visivyo vya kikodi tunasema ni non-tariff barriers. Yaani kwamba mfano tunasema bureaucracy, ukilitimba, au mfano mrahisi tunasema kwamba mtu labda ana kilo zake 100 za dhahabu, lakini anapokuwa anaingia mpakani anakutana na changamoto za usumbufu ambao hauna sababu. Mtu anataka kwenda sokoni tayari, kitendo tu kwanza, sheria inavyosema, kitendo cha mtu kutaka kwenda soko la madini maana yake yuko tayari kwenda kulipa nini? Kulipa kodi. Lakini unakutana na vyombo vingine vinaanza kufanya ukilitimba, usumbufu huku na kule, ili kwa ajili ya na ni kwa inakuwa ni moja ya vikwazo. Vikwazo vingine ni taasisi za kifedha kukosa imani na uchimbaji, uwekezaji na ufanyaji wa biashara za madini. Nchi nyingi zinakumbwa na hii changamoto kwa sababu taasisi za kifedha zinakuwa hazina imani na biashara ya madini. Ukosefu wa taarifa sahihi za kijiolojia na uzalishaji wa mashapo ya madini kuweza kuwasaidia wawekezaji kuamua uwekezaji katika madini. Lakini vikwazo vingine ni kukosekana kwa amani katika baadhi ya nchi za Afrika zenye utajiri wa madini. Ukiangalia na hapa ndo moja ambacho tunasema kwamba Tanzania iwe kitovu cha biashara ya madini Afrika. Mwenye wazo lake atakuja kutuambia anawaza mbali zaidi, ikiwezekana Tanzania iwe kama Dubai. Kwa hiyo ukiangalia nchi nyingi za Afrika zina vikwazo vikubwa ambavyo amani yake haieleweki. Muda fulani kunakuwa na amani, kipindi fulani kunakuwa hamna amani. Kwa hiyo sisi kwa kutumia amani yetu, kwa sababu hiki ni kikwazo kikubwa kwa nchi zinazotuzunguka, tunaweza tukawezesha kuwa na soko la Afrika.
Nimepewa nafasi ya kuizindua kamati rasmi ili kamati hii iwe huru sasa muweze kumfahamu mwenyekiti na katibu ili apate nafasi ya kuzungumza kabla ya hotuba yangu. Sasa kupitia vyombo vya habari niseme mambo mawili, na hasa aliyesema mwenyekiti wa TAMIDA na aliyesema makamu. Najua nitawapa majukumu kwenye hotuba yangu. Niliamua kuteua kamati hii maksudi kwa wazo ambalo lilikuwa la miaka mingi, ambao tunadhani kwamba litakuwa na dhoruba nyingi. Wazo zuri sana, kila mtu anasema mawazo mazuri sana, lakini mjue mawazo mazuri waga watu wabaya hawayapendi. Kwa hiyo niwaambie kamati kwamba ni lazima mpambane, lazima mtemewe mate, lakini mwisho mtaandikwa kwa wino wa dhahabu mtakapopita. Na kwa sababu ndivyo ilivyo, nitumie nafasi hii sasa kuizindua kamati hii au kufanya ile special launching ya kamati yenyewe na kumtangaza kwenu mwenyekiti wa kamati la soko la Afrika la madini hapa Tanzania, ndugu Gregory Kibusi. Karibu sana hapa mbele. Jamani, tumpigie makofi na watu. Jamani, tusimame walau waandishi wa habari mpate picha ya pamoja kwamba tumempata mwenyekiti wa kamati. Turudie, tumpigie makofi sana. Lakini mwenyekiti hawezi kufanya kazi bila kuwa na katibu wake. Kwa hiyo nimlete katibu mkuu wa kamati ndugu yetu Ngasa, karibu hapa mbele watu wakuone. Na wameniambia hawajapata kaimu katibu na makamu mwenyekiti.
Lakini mimi bila kutafuna maneno, sababu mimi ndio mwenye nafasi ya teuzi, namteua rasmi ndugu yetu Gungu Silanga Mneki, utakuwa mwenyekiti wa kamati hii ili na makamu njoo bwana wakuone, na nimekuteua makusudi ili ukaongee na mama yetu Samia Suluhu Hassan kupitia CCM, na wewe ni Mneki. Karibu sana bwana, njoo pigeni makofi mpaka afike hapa, situuze. Yeah. Kwa makofi hayo unakubalika. Sasa kwa sababu nafasi ya katibu ni nafasi ya wataalamu, hiyo nitaachia kamati, italeta jina na baadaye tutaweka wazi kwenye vyombo vyetu. Lakini ndugu zangu, kabla hatujaendelea, tukae pamoja na kuizindua hii kamati. Kamati hii ina watu 17 sasa, lakini tutaendelea kuongeza nafasi kulingana na mahitaji na majadiliano tutakayofanya leo. Ilikuwa nifungue tu na baadaye nifunge, lakini tutakuwa na majadiliano kidogo, walau tusije hapa tu kuzindua baadaye utekelezaji usifanyike. Kwa hiyo tumia nafasi hii kuwapongeza sana na Mungu awabariki sana. Hongera sana. Hongera sana katibu. Hongera sana makamu. Mungu akubariki sana. Asante. Nafikiri nimemaliza kazi yangu. Ndugu wanakamati na wageni waalikwa, naomba nichukue nafasi hii kupongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Kwa nini nampongeza Mama Samia Suluhu Hassan? Na ni kwa nini mnapongeza wazo la kuanzisha soko la Afrika? Linaunganisha mawazo mawili. Rais wa FEMATA na sekretarieti yake ilipata msukumo zaidi pale ambako tulipata msukumo kutoka kwenye wazo la mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kuifungua nchi. Kazi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kutoa maono yake. Amefungua nchi. Sasa sisi wadau ni kumsaidia namna bora ya kufungua nchi. Na wakati fulani nikiwa Ikulu pale nilizungumza, inawezekana mama unafungua nchi lakini kuna watu wanaifunga nchi. Sasa sisi kwenye sekta ya madini tunataka tumhakikishie Mama Samia Suluhu Hassan kwamba anavyofungua nchi, sisi tunataka kumsaidia kufungua nchi ili Watanzania wawe matajiri. Lengo ni hilo tu. Duniani kote, milango ya kuingia kwenye nchi yenye kutaka maendeleo ni mikubwa kuliko milango ya kutoka. Kwa hiyo wakati kiongozi wa kitaifa kama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anasema tunaifungua nchi, mwanadiplomasia yule ana maana kubwa sana ya kuwatengeneza Watanzania kuwa matajiri. Hatuwezi kuwa mabilionea, hatuwezi kupiga hatua endapo hatupati teknolojia, uvutiaji wa mitaji kutoka nje. Haiwezekani. Dubai imefikia pale ilipo kwa sababu imefunguliwa duty free. Ukifika pale kila mtu 80% watu kutoka nje, na leo ndio inaitwa Dubai. Sasa mama ameliona hilo, na sisi kama sekta ya madini tunakuja na hili wazo, na nataka niwahakikishie likifanikiwa, na na imani kwamba linafanikiwa, hamtakaa muamini kwamba kweli amani aliyeacha Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ikaendelezwa na Mwinyi, ikaja ikaendelezwa na Mkapa, akabeba kijana machachari kabisa Kikwete, baadaye akaja Jembe Magufuli na akabadilisha hizi sheria. Tulikaa ndani ya siku 7 tu. Mimi nilimfuata Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakati huo Magufuli. Tumekaa nikasema hapa hamna namna yoyote, kuna utoroshaji wa madini. Ndio. Nikamuuliza Mheshimiwa Rais, hebu niambie sasa, wewe ndio mwenye serikali, hayo madini ambayo tunasema tunatorosha yanauzwa wapi? Kwa sababu nasema tunatorosha kwa sababu Kenya ndio kuna soko, tufungue kwetu hapa. Sasa tuangalie na kuna shida gani, kwa nini watu wapeleke Kenya? Tukagundua kulikuwa na matatizo ya kikodi, na tukakubaliana, tukashusha kutoka karibu 30% mpaka 7% peke yake, na mkaona impact. Serikali imeona impact. Na mimi nitumie vyombo vya habari kuomba serikali yetu tukufu, kuomba Wizara ya Madini, kuomba hata Wizara ya Mipango kwenye hili jambo walau liingie kwenye ajenda ya kitaifa. Tuna mambo mawili. Mheshimiwa Waziri wetu wa Madini ana Vision 2030, madini maisha na utajiri, kufanyia tafiti nchi nzima. Baada ya kufanya tafiti nzima, kinachoendelea ni nini? Lazima tuwe na soko sasa, soko la Afrika. Na kwa sababu tuna amani, tuna utulivu, tuna rais mwanamke tena mkarimu. Bahati nzuri na wananchi wa Tanzania nao ni wakarimu kama nyie hivi, kila mtu ana furaha. Ni nchi ya furaha. Hatuwezi kuwa na nchi ya furaha peke yake. Kweli amani ya kulala usingizi ni amani nzuri sana, na hiyo ndio namba moja. Lakini namba mbili ni amani za kiuchumi, Mheshimiwa Profesa wangu. Na tuna kila sababu, kila tunapopita. Mimi nimeenda Kampala, hizo nchi anazozitamka hapa Gregory ni nchi ambazo mimi nimetembea, tumefanya tafiti. Kwa mfano siku moja nimeenda Conakry, Guinea. Siku hata nimeenda kama rais wa FEMATA, na mimi na speculate mwenyewe pale. Wakati nikiwa pale Guinea, watu wale wanachukua madini yao wanaenda kuuza Sierra Leone. Basi mtu mmoja akawa anasema bana, sisi hatutaki watu fulani wa nchi fulani. Nchi labda kama ile Tanzania. Yaani ile Tanzania. Ile ndo watu wake wazuri kule, kisiwa cha amani. Kuna Zanzibar, kuna mlima Kilimanjaro. Nasikia watu wanalala mpaka nje. Sasa nchi inasifiwa. Nchi inathaminiwa na majirani zetu. Nchi kile inapotokea wakimbizi wanakuja hapa Tanzania. Alafu tushindwe kutumia amani hiyo kuwa na uchumi. Hii nchi tukiitumia vizuri na hai amani iliyopo, na tukawa na ajenda ya kitaifa ya kutumia amani tu iliyopo, na kuhakikishia kila mtu atakuwa tajiri. Haya madini tukiyaplani vizuri, haya madini tulionayo, kama China wameplani hizi critical minerals, nafikiri mzee wa mahesabu baadaye atakuwepo Jumbe, utaniambia ukweli. Watu wametumia madini kwa nchi yao ilikuwa ni ya sijui ngapi huko. Sasa hivi China ni tishio, ni kwa sababu ya madini. Kwa hiyo ni lazima vichwa hivi, wala tusisifiane. Tunachotakiwa tutoe matokeo. Mimi kwa kweli napenda, siku moja ameniambia atanipa udaktari, atanisaidia nipate udaktari. Juzi walileta hapa, walikuja maprofesa. Nafikiri hiyo. Na wewe nafikiri nilikataa ile. Niwape taarifa kwamba chuo kimoja cha kidini cha London kimekuja kunipa heshima ya udaktari, profesa. Nikamwambia subirini kidogo, nikiweka na ile Afrika CV yangu itakuwa nzuri. Kwa hiyo nataka niwaombe nyewe kamati kwamba kuna udaktari wa John Bina, lakini unasubiri matokeo ya hii Afrika. Na niwaambie nimeongea na waziri wetu wa madini. Nimesikia mwenyekiti ameweka mipango mingi. Waziri ameniambia analitaka hili jambo sio kesho, sio kesho, ni leo. Hili jambo kila mtu anasema ni zuri. Tatizo lake liko kwenye mambo ya policy na sheria, sera na sheria. Kama rais huko hapa msomi mzuri tu, Gregory Kibusi upo, msaidizi wangu katibu mkuu umebeba digrii za kutosha hapa. Nataka muishauri serikali vizuri, wabadilishe sheria na sera nzuri ya madini yanatoka nje, na kuhakikishia tukibadilisha hiyo kuna kitu kitatokea, na kilishatokea. Osman, ukumbuka wakati wa Kinondoni madini yalikuwa yanakuja, tulivyobana kidogo tukaleta masoko, tukabana ile sheria, tukusema kwamba wakati madini yanatoka nje basi ima yakatwe kodi, na sisi tunapendekeza kabisa. Na kama Mheshimiwa Waziri, mimi nachulia nacho hapa, wala usihangaike. Sisi kama FEMATA mkishatubadilishia sheria, na ameniambia nipeleka bungeni mwezi wa pili huu, kwa hiyo mjue kwamba kamati ina kazi gani. Mkishabadilisha sheria, sisi kushawishi nchi za Afrika ni kazi ndogo.
Na nimepanga kamati vizuri, sheria zinavyoenda kubadilishwa haraka haraka hapa Afrika hatuwezi kushindwa kutembea. Tamwambia Gungu Silanga, toa hata Land Cruiser moja huko, tupeleke watu wetu 20 watengeneze hizo B2B, waiambie dunia, waiambie Afrika. Hatuongelee Afrika tu, kwamba kwenye kisiwa cha amani, kwenye kisiwa cha Rais mkarimu, mwana mama anaitwa Samia Suluhu mwana wa Hassan, mama mtulivu kabisa. Unajua zamani sisi Wakurya tulikuwa tuamini kwa kina mama, ila kwa Samia sasa hivi bwana. Kwa kweli hizi sio mchezo, tunamwamini kwa kweli.